Maskini hana hatia yoyote ile.
Kila nikiamka asubuhi namuomba Mungu leo pasiwepo na tatizo, lakini linakuja baya zaidi hata la jana. Familia aina gani hii aga? Watu gani hawa? Natumai hili iwe ni huyu kijana tu. Sio mbaya, vijana wanaweza kuwa wajinga, lakini Seher hawezi kuhusika. Na kama ni ndio, nikiwa kama mama, sijui nitajisikia vipi. Binti yako na binti mwingine. Achana na sisi, sisi sio kitu. Lakini mama kula njama na mwanae dhidi ya mwanae mwingine tena. Hilo siwezi kulielewa kabisa.
Sina hofu sababu ya Jivan. Mama yako hana kosa. Ukweli utajulikana tu, watatoka. Hawajachukuliwa sababu umesema. Polisi wamedandia tu wao. Sikia, polisi wao wanategemea uchunguzi, kwa hiyo tusubiri kwanza. Wewe hujafanya makosa yoyote mjukuu wangu. Usiwe na huzuni.
Sijakosea.
We mtoto. Jeren. Fumbua macho. Fumbua macho.
Poleni na kazi.
Tunashukuru binti.
Mnaelekea wapi?
Tunawachukua samaki melini na kurudi tu. Sisi hatuna safari ya mbali na hapa.
Mtazamaji,
Karibu sana.
Nashukuru sana huduma nzuri.
shika kasi kupita ikiwa ni jiji la Istanbul.
Karibu tena. Safari njema eh?
Istanbul pekee inakadiriwa kuwa na zaidi ya wanamuziki 8,000 wakifanya vizuri maelfu ya maonyesho kila mwezi.
Mwanangu, shusha sauti ya television. Kuna wageni hapa. Wote wamekuja hapa kupumzika.
Wasanii wengi wa muziki walioko jijini wanatokea sehemu mbalimbali za nchi na hata nje ya mipaka.
Bacha, wageni wenyewe hawako hapa. Tasubiri mbio za farasi peke yake, ndicho nachokitegemea.
Kwa kuwa jiji hili linaonekana kuwa kituo cha sanaa ya muziki, makampuni makubwa kutoka Ulaya na Marekani nayo yameanza kuwekeza hapa.
Nenda sasa. Nenda nikazipunguze. Panchi zimekwisha sasa.
Wasanii kadhaa wameshaanza kusajiliwa na makampuni haya na kuanza kuzalisha muziki kwa ajili ya masoko ya nje ya nchi.
Huku familia ya Karachai ikiendelea kupitia wakati mgumu, taarifa za ndani zimethibitisha kuwa mume mtarajiwa anayesemekana ameumwa ghafla alitekwa na dada wa aliyekuwa mke mtarajiwa, wakati Bwana Karachai akipambana kuweza kujua amefichwa wapi.
Baba, watafanyaje sasa? Nitafungwa jela? Yaani mimi kama ukiniuliza mawazo yangu, yaani najua unataka kufahamu. Naona shauku yako.
Ana macho anatisha ukadada.
Sijui.
Umekaona?
Dereva wangu kichwa njano, nadhani hawezi kufanya kitu kama hicho. Unakumbuka siku ile hakukusaliti kwenye hali kama ile? Kwa nini leo afanye hivi tena? Uliweza kumwamini siku ile, naomba umwamini tena.
Damla, mwanangu, hii nyumba ni kambi na sio nyumba tena. Hali ya kifamilia haipo.
Yangu mwenyewe siyaamini tena. Umenielewa? Naam bwana afande. Sikia, natamani kusikia kutoka kwako. Siku hadi siku nazidi kupoteza subira yangu.
Mr. Kuhusu vitu vilivyoibiwa, kimojawapo kimeuzwa Antakya.
Antakya.
Wewe njoo bwana.
Sawa, sawa. Nashukuru sana afisa. Niandalie ndege haraka iwezekanavyo. Nini? Ndege? Jenki anaondoka vipi nalo?
Atakuwa ameshafika tayari muda huu. Huo ni mji mdogo sana. Tafuteni kila kona, hakikisha mnampata tena leo leo.
Wewe bwana, hebu fungua senda basi.
Kwenye milima ya kazi? Anaenda kufanya nini? Kwa nini sasa aende na ndege yangu? Kata, kata. Ongea.
Boss, kuna kitu inabidi ukijue.
Kama mji ni mdogo, kwa nini hauwapati? Hakikisha wanapatikana. Umenipata?